الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa ni usiku wa tarehe 18 mwezi wa Rabiu Thani mwaka 1446, tukiwa katika mji wa Nairobi katika hii ziara fupi, ni kama kupita njia na kuwajulia ndugu zetu. Mwanzo kabisa tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kufika katika sehemu hii kwa salama na kukutana na ndugu zetu waliotukaribisha kwa uzuri, jazahumullahu khairan. Kadhalika tuwashukuru wasimamizi wa msikiti kwa kutupa fursa ya kuweza kuzungumza na ndugu zetu, jazahumullahu khairan. Na kalima aliyotoa al-akh al-fadhil Sheikh Abu Halima Arafat ibn Mahmud jazahullahu khairan, ambayo ilikuwa ifungamana na adabu za misikiti. Kwa kweli katika jambo ambalo ukikaa chini Muislamu ukazingatia kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, an taqumu lillahi mathna wa furada thumma tatafakkaru, usimame kwa ajili ya Allah mmoja mmoja au wawili wawili, ukakaa chini ukawaza na kufikiria, utajua kuwa neema ya Uislamu ni neema kubwa sana, hakuna mfano wake. Hakuna jambo lolote analolifanya Muislamu isipokuwa Uislamu umempa mwongozo katika jambo lake kama lile. Salman al-Farisi radhiyallahu anhu ardhah, siku moja aliambiwa na mmoja katika kufaru, allamakum nabiyukum kulla shay'in hatta al-khiraa, kwa maneno ya madharau kuwa mtume wenu amewafundisha kila kitu mpaka kukidhi haja, lakini akalitumia lile neno lenyewe ambalo siwezi kulitumia kwa lugha ya Kiswahili, lakini amesema maneno haya kwa kejeli na kama kufanya madharau. Salman al-Farisi radhiyallahu anhu ardhah akamjibu kwa kujifakhirisha na dini yake na kutaazzaz na Uislamu, akamwambia ajal allamana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kulla shay'in hatta al-khiraa, ametufundisha mtume wetu sallallahu alayhi wasallam kila kitu mpaka adabu za kwenda kukidhi haja. Kisha akataja adabu alizowafundisha mtume sallallahu alayhi wasallam katika kukidhi haja. Hivi kuna neema zaidi ya dini ambayo imechukulia uzito jambo la adabu mpaka haukuacha kile kitendo anachokifanya mwanadamu akiwa chooni pia amemfundisha adabu? Ni ukamilifu ulioje wa hii dini. Na hapa ndio utasadikisha maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Leo nimewakamilishieni nyinyi dini yenu na kuwatimizia neema yangu juu yenu na kuwaridhia Uislamu kuwa dini yenu. Kwa Uislamu umekamilika. Yani lau kama Sheikh angeendelea hapa kutaja adabu zinazofungamana na misikiti ni nyingi sana. Viko vitabu vimeandikwa na wanaovyuoni vinavyozungumzia tu adabu za msikiti. Mwanachuoni andika mujallad kamil, volume nzima yazungumzia adabu ya msikiti. Ukitizama utakuta kuwa kuna adabu nyingi sana ambazo Muislamu atakikana azifahamu, na hili la kutosheleza. Ikiwa hili jambo moja peke yake, moja tu, Uislamu umelishughulikia kwa namna hii, kefu la Uislamu wote na namna ulivyokamilika. Na hapa pia yatuvuta sisi na kutuleta kutuambia kuwa ikiwa huu Uislamu wetu umekamilika kiasi hiki, hatuna haja tena sisi ya yoyote asiyekuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutuongezea chochote katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ambacho hakutufundisha mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa mtume wetu ametufundisha adabu za kuingia msikitini, unapokula Mtume sallallahu alaihi wasallam amekufundisha adabu za kula. Unapotaka kuingia nyumbani kwako amekufundisha adabu za kuingia nyumbani. Unapotaka kuamiliana na wazazi wako umefundishwa adabu za kuamiliana na wazazi wako. Bali kama nilivyoanza kutaja, mpaka katika kuingia chooni pia umefundishwa adabu. Sasa ikiwa Uislamu haukuacha chochote katika hizi adabu za mambo ambayo twaishi nayo katika maisha yetu ya kila siku, hivi kuna chochote kitakuwa kimesahaulika tuje sisi leo tukiweke katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala? Ndio nikatanguliza mwanzo kusema kuwa kaa chini ufikirie makini, utakuta kuwa dini yetu ina ukamilifu ambao hautaupata katika jambo lolote jingine. Kwa mfano, katika kuonyesha salaf walivyokuwa wakitukuza adabu za misikiti, ambao ndio maudhui iliyozungumzwa hapa, na namna walivyokuwa wakiheshimu mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siku moja wakati wa khilafa ya Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, amirul mu'minin, aliwasikia vijana wawili wakinyanyua sauti katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Masjid an-Nabawi. Fahasabahuma, kwa msikiti hauna matandiko, michangarawe. Akachukua vijiwe akawapiga wale vijana kwa vile vijiwe. Wale vijana wakashtuka, akamwambia njooni. Wakaja, akawaambia min aina antuma, nyinyi vijana wawili siwajui nyinyi, mtoka wapi? Wakamtajia nchi waliotoka, Iraq ama sehemu ya mbali. Qala law kuntuma min ahli almadinati la awja'tukuma darban, nyinyi mngelikuwa ni vijana wa Madina hapa, wallahi ningeliwachapa mpaka nikahakikisha nimewaumiza kwa kuwachapa. Na Umar hataki machezo. Lakini nyinyi mna bahati, si watu wa Madina, mtakuwa hamjui adabu hizi. Tarfa'ani aswatakuma fi masjid Rasulillah, mwanyanyua sauti zenu nyinyi katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tuchukulie mfano huu, alafu tuje leo sisi hii misikiti tuishi nayo vipi? Na nimefikia wakati watu waona msikiti ni jambo la kawaida tu, mtu aweza kufanya anachokitaka. Na adabu nyingi zilizozungumzwa ukiangalia utakuta nyingi sisi huwa twavunja adabu kama zile, ikawa ni sehemu ambayo sasa ikiwa hao watu wawili tu wazungumza wamenyanyua sauti, Umar awaambia lau kama mngelikuwa ni katika watu wa Madina, kwa sababu mngelikuwa mmefahamu adabu hizi, lakini vile nyinyi mwatokea mbali, basi hamjui hizi adabu na wasamehe kwa hilo. Lakini lau kama mngelikuwa katika watu wa Madina ningeliwachapa. Waonaje kama Umar angewaona watu wakifanya adhkar zile za sauti za kukohoa ndani ya misikiti, angewafanya nini watu? Chukulia mfano Ameingia Umar akuta watu wako ho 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 ndani ya msikiti. Wale si walitupiwa vijiwe vidogo, hawa wangepigwa mawe. Wale si watupiwa vijiwe hivi ili wagutuke wajue nani waita. Hawa nafikiri wangepigwa mawe. Angepigwa moja jiwe hivi, kisha kiangalia nyuma, wewe wafanya nini hapa msikitini? Mbona mwapiga kelele msikitini? Hii misikiti haikujengwa kwa ajili ya kelele. Ikiwa ni adhkar, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha na masahaba wake walikuwa wakifanya adhkar ndani ya misikiti, lakini si kwa mtindo huo. Sisi tukisoma sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tukuta kuwa masahaba walikuwa wakikaa chini yake kaanna ala ruusihim at-tayr, kana kwamba juu ya vichwa vyao kuna ndege wametulia. Wewe chukulia kwa mfano kuna ndege katika kichwa chako, hutaki aruke, utafanya vipi? Yabidi ukae kama mti, kama vile ndege anavotua juu ya mti, yabidi wewe ukae kama mti. Wachelea kuwa na kuogopa kuwa asije yule ndege akaruka. Hivyo ndivyo walivyokuwa masahaba mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ule utulivu na adabu walizokuwa nazo. Sasa sisi tukaja tukazua mambo katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, misikiti ikavunjiwa adabu, ikakosewa adabu. Sasa sikwambii kupiga ngoma ndani ya msikiti. Nyinyi mwaweza kuamini kuna baadhi ya misikiti huingizwa piano. Piano, mnajua ile piano ile inaochezewa, yawekwa piano pale na gita upande wa pili na ngoma, kisha yaimbwa kwa madai ya kusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, huku yule mwenye kupiga piano akapiga piano na kibla iki hapo mbele yao ndani ya msikiti. Leo tumefikia hali hii. Hivi kweli misikiti imekosewa adabu mpaka kufikia hali kama hii? Na haya ni mambo ambayo yafanywa na kwa ule ukosefu wa adabu wa wengi katika sisi juu ya misikiti, mpaka likaonekana hili suala kweli laweza kujadiliwa kuwa lafaa au halifai. Na mtu akasema lakini shekhe fulani si yuko pale ankaa na yuwaona lile jambo linalofanyika, mbona hakukataza? Lau kama ingelikuwa ni munkar angeliukataza. Sisi tumefikia hali hiyo ndani ya msikiti kule Hadhramaut, kule Tarim nyumbani kule. Siku hizi kuna jambo walifanya wale jamaa kule Khurafiyun ndani ya misikiti kwa madai ya kusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hufanya boma, kisha ngoma zikapigwa, watu wawili wakaingia katikati wakacheza, wacheza, wakimaliza wakaa, waingia wawili tena wacheza ndani ya misikiti. Sasa wewe uliza, mbona mwafanya hivyo? Ah, mahabashi wenyewe walicheza. Unasikia? Wasema tukicheza si ajabu, walicheza mahabashi. Lakini wewe nenda al-Hubsh, nenda kawaangalie katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, walicheza mchezo gani? Walichezesha viuno mbele za watu, ama walichezesha mabega mbele za watu, ama walikuwa wakicheza mchezo ambayo itawasaidia katika jihad fi sabilillah? Sasa sijui, labda utuambie ule mchezo tunaocheza wa mabega na kutikisa viuno utatusaidia katika jihad fi sabilillah. Sijui jihad ipi, lakini ikiwa watafsiri hivyo. Alhasil, mimi nawapeni mifano hai ili mfahamu kuwa kuna umuhimu sana wa Waislamu kukumbushwa adabu za hii misikiti. Mtu aweza kuona ni jambo la kawaida, lakini wallahi wengi kati yetu sisi hatujui adabu ambazo atakikana ajipambe nazo Muislamu akiingia msikitini. Twakosea sana. Na mtu aweza kuona ni jambo dogo hili, lakini wallahi waweza kufanya jambo watahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi adhim.
Tizama hapa tumetajiwa jambo la kufanya biashara ndani ya misikiti. Leo limekuwa jambo la kawaida. Mimi najua watu kwa kutojua, ni baada ya kueleza nikawaeleza ni haramu ninavyofanya, akwambia bwana, mimi kishafika wakati wa dhuhuri ofisini naona nimechoka sana kukaa ofisini, kwa hivyo naenda kukaa msikitini, kama ni asri, kama ni baada dhuhuri. Asema mambo yangu yote ya ofisini naenda kuyafanyia wapi? Msikitini. Yani ile simu yake ile biashara zote zilizobakia zifanyia msikitini. Asema pale napata utulivu kuliko nikiwa ofisini, waingia huyu yatoka yule. Ye hajui kile kitendo anachokwenda kufanya pale ni munkar ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuamrisha sisi tumwapize, kuwa Allah subhanahu wa ta'ala asiibariki biashara yake. Lakini kwa kuwa haya mambo hajakumbushwa mtu nayo, hajui kuwa ni makosa. Wengi katika watu hawajui, na wengi huzungumza mabiashara yao katika misikiti, bali wengine waona ndiyo baraka. Si ajabu wakazungumza kule nje wakisema alhamdulillah, bana sisi tunkubaliana ndani ya msikiti bwana, kuwa ataniuzia lile lori, silitakuwa na baraka ile lori. Maskini aona kwa kuwa ile biashara yake ameizungumza ndani ya msikiti itabarikiwa, kumbe ni kinyume na hivyo kabisa. Kuna jambo ameligusia Sheikh hapa, napenda nilitilie mkazo, jambo la kueneza ilmu kupitia misikiti. Mwanzo nataka tuzungumzie sisi walimu ambao hukaa tukawa tuwafundisha watu. Tuna jukumu kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, tutakwenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa an ilmihi madha amila bihi. Tutakwenda kuulizwa mbele ya Allah ilmu yetu tumeifanyia nini. Waislamu wana kiu sana ya ilmu. Misikiti wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mfano wake labda nikikupa, ndio ofisi kuu ya kuandaa kila jambo muhimu la Waislamu. Bimaana bendera zote za jihad fi sabilillah zilizotoka na kuamrishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda, zilipangwa ndani ya msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mambo yoyote makubwa yanayotokea katika Uislamu yalikuwa yakizungumzwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam na akishauriana na masahaba wake yanayohusu dini, si mabiashara na mambo ya kidunia, ilikuwa ndani ya msikiti. Sidhani kama mtu leo aweza kuja akaniambia hapa kuna wanawavyuoni waliokuwa wakubwa zaidi kuliko masahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada yao. Haiwezekani. Kwani walisomea wapi? Masahaba walisomea ndani ya hii misikiti. Aliwasomesha Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya misikiti. Kadhalika salaf min at-tabi'in wa atba' at-tabi'in, na hili jambo likaendelea jailan ba'da jail. Watu asli ya ilmu walikuwa wakiichukua ndani ya misikiti, na ilmu yao ilikuwa na baraka kubwa sana. Leo aweza kwenda mtu akatafuta ilmu ndani ya misikiti, lakini kwa kuwa mujtamaa wetu umeoshwa sana, yule mtu akatafuta ilmu na akawa ni mtu na ilmu yake, akaambiwa kwani walisoma wapi huyu? Huyu akwenda kokote, hata thanawi ya kusoma huyu ankaa msikitini tu. Ya akhi, hadha huwa al-asl. Al-Sheikh Al-Imrani rahmatullahi alayhi, qadhi Sanaa, qadhi al-Yaman, alikuwa mtu wa sunna. Wakati tukiwa tusoma kule Yaman alikuwa hai rahmatullahi alayhi, shafariki. Alikuwa na halqa msikitini, na katika wanawavyuoni ambao walikuwa wakivijua zaidi vitabu vya Imam Shaukani rahimahullah ta'ala ni huyu. Takriban vitabu vyote ana ijaza mpaka kwa Imam Shaukani rahimahullah. Walikuwa wakihudhuria pale wanafunzi mbalimbali, wakihudhuria pia wanafunzi wanaosoma jamiat. Sisemi ili neno kuwadharau watu, lakini nasema yale nilomsikia akisema. Yeye akisema alikuwa Wale wanafunzi wa jamiat wakati mwingine wafanya munakasha katika fiqh akisomesha. Sasa wengine humfanyia ushindani, yani ushindana yeye, lakini hukumu hii sheikh ni hivi, akiwaambia uskuti ya hadha, nahnu darasna fi al-jami' lilmasajid wa antum tadrusuna fi al-jami'ah وليس الذكر كالأنثى وليس الذكر كالأنثى. Nini maana maneno laysa الذكر كالأنثى؟ Aljami' haina taa mwisho, aljami' masjid bila taa, aljami'ah ina taa mwisho. Sasa hiyo wasema walaysa dhakaru kaluntha, haiwezi kuwa mwanamume sawa na mke. Na hii ni kweli, wengine wachukia, lakini ndio ukweli. Wallahi lau kama wanaovioni watawasomesha watu na waalimu watawasomesha ndani ya hii misikiti, sayakhruju min hadhihi almasajid rijal, watatoka wanaume kama walivyotoka wakati wa salaf. Alitoka wapi al-Imam al-Bukhari rahimahullah ta'ala, al-Imam Muslim rahmatullahi alayhi, al-Imam Abu Daud, at-Tirmidhi, an-Nasa'i, Ibn Majah, taja yoyote katika imma kibara, al-Imam Ahmad, al-Imam Shafi'i, al-Imam Malik, al-Imam Abu Hanifa, taja yoyote katika imma, utapata kuwa hawa ilmu yao yote waliichukua ndani ya misikiti. Lakini sisi je, ni kweli twaitumia misikiti yetu katika jambo la kueneza ilmu vile inavyostahili? Pengine naweza kuelekeza lawama yangu mwanzo kwetu sisi walimu. Je, tukoje katika suala hili? Misikiti yetu tumeifanya ndiyo madrasa ya kwanza ya kuwasomesha Waislamu? Aya, nageuka sasa, naja kwenu nyinyi wasikilizaji. Waislamu tuko tayari kukaa chini kusoma? Ni wangapi katika maimamu wa misikiti wafungua darasa za kielimu, lakini asihudhurie pengine hata mtu mmoja katika wale maratibu waliokuwa misikitini pale, mpaka yule imamu avunjika moyo awacha kusomesha? Sababu nini? Sisi Waislamu hatuna muda na dini yetu, wengi wetu. Huo ndio ukweli. Wa ila ikiwa ni shughuli zako za kidunia umezitafuta katika mchana wako wote, mpaka imefika wakati wa salati al-maghrib, umekuja msikitini kwa salati al-maghrib, imamu asema mimi nitaweka darsa baina al-maghrib wal isha, hata kama siku tatu kwa wiki mfano. Waweza kumwona mtu aenda mbio na dunia yake, akimaliza ataka habari ya saa moja isimpite, enda kuangalia habari. Mimi nitawaulizeni hivi, mmesikia kheri gani katika habari za Afrika? Muulize. Basi yule mama amenajisiwa akauawa, basi yule kiongozi amekula pesa akazimaliza, basi ile barabara imelipiwa pesa zikaliwa zote, imepakwa rangi nyeusi tu. Basi hakuna la maana utalisikia isipokuwa kujitia dhiki katika moyo wako, wallahi alazim. Kwa sababu mkiletewa habari nzuri hamtosikiliza. Wengi hawapendi kusikia maendeleo. Watu watasikia huyu amepigwa ngumi mpaka amezirai, yeye atakasikia hivyo. Lakini lau kama kungelikuwa kwenye mahabari kwa zungumzo habari nzuri nzuri, hakuna mtu atasikiliza. Atoka msikitini mtu magharibi, imamu ameweka darasa asomesha tauhid ambayo kwa ajili yake yeye ameumbwa na haijui hiyo tauhid, lakini hawezi kukaa muda wake akautoa kwa ajili ya Allah kuijua dini yake na kumtambua Mola wake, huo muda hana. Sasa hii hasara nyingine, kuwa tuweza kupata maimamu wetu, walillahi alhamdu wal minna, kuweza kumpata imam hafidh lilquran amejitolea kwa moyo wake. Hata kama we ni mtu mzima huna wakati au hukupata wakati wa kusoma ukiwa kijana, akasema mimi kila siku baada salati alfajri nafungua halqa ya kusomesha Qur'an. Tutaanza na alqaida mwanzo kabisa, alif ba. Kwa mtu atizama hivi, mimi na ndevu zangu hizi nionekane sijui, siku zote waniheshimu wale jamaa. Utaheshimiwa zaidi siku ile imamu hayuko wala hakuna wa kuswalisha, ukaonekana umvaa kanzu nzuri, una ndevu, kaambia ah, shekhe bwana tuswalishe, alafu swala alfajiri. Sasa Ndio pale hawa nenda wewe, ambao wewe ndo tukuona wafaa hapa. Siku zote tukuonaona mashallah uko na sisi hapa. Nyie hamjaona vituko msikitini. Jua mmelala, washa niwaamshe. Kule Mombasa kuna msikiti ilitokea imamu hayuko siku hiyo. Jamaa wakaangaliana, akakutwa jamaa mmoja wa tablighi. Unajua watu tablighi shafiga kilemba, onekana huyu sasa huyu leo alama huyu. Kumbe maskini hana ajualo na hutoka kila siku. Hana moja alilolisoma katika Qur'an. Hatusalisha akaingia hapa. Vile vituko alivyovifanya kwenye ile swala, akimaliza kuswalisha mzee mmoja simama, swala gani? Kelele, wajua nyinyi hamjui watu wa kwetu kule Uswahili. Hii swala hii mimi naona turegelee tena. Fatiha ikusoma sawa sawa, sura inayofuata kusoma sawa sawa. Sio swalisha vipi? Aenda mbio katika swala yake. Alhamdulillah, waliotoa msikitini wakisema alhamdulillah mzee, kwa vile umeona swala na makosa basi tuswalishe wewe. Siendo lalamika. Jamaa wakajua sisi wengine tulioko hapa mbumbumbu, hatuna tujualo. Sisi tuone ile swala iko sawa, kumbe haiko sawa ile swala. Aliyetambua haiko sawa nani? Ni mzee wetu. Kwa tukuomba bana mzee utuswalishe. Yule mzee alikuwa na kikoi. Wakili wajua ndio yuwacheka, mjua Allah yaghfir lahu warhamu. Yule mzee amvaa kikoi, akaingia kuswalisha. Akiingia kuswalisha akaanza kutetemeka. Mara ya kwanza yake kuingia kwenye kibla. Sasa yatetemeka hivi, watu waogopa kikoi kiteremke. Jamaa ikabidi azuie kikoi, chini azuie kikoi kisiteremke, huko tetemeka na mkono unshika ukuta hapo. Sasa yatetemeka hivi, ikabidi suratul Fatiha isome kwa pumzi moja. Alhamdulillah rabbil alamin arrahman maliki yawmiddin, amin. Sasa yuwatoka sasa, ashamaliza kuswalisha. Mama akasema nawaonya vijana. Watuonya nini? Nafikiri nashikiwa bunduki bwana. Niko pale mbele. Sasa kwa nini uaibike namna hii? Soma dini yako. Na pale mahali pana mwalimu, ni mwalimu wa madrasa wa Qur'an wa tahfidh. Yani hata kama kwa mfano imamu wako hasomeshi mfano, kwani basi nyi hamwezi kwenda kuomba kwa imamu kwa hisani zako? Twakuomba na sisi tufungulie darasa, hatujui kusoma Qur'an, hatujui swala yetu vizuri, twakuomba. Aliomba hilo Musa alayhi salatu wassalam, wa huwa nabiyyun min ulil azmi min ar-rusul. Hal attabi'uka ala an tuallimani mimma 'ullimta rushda. Musa kalimullah alayhi salatu wassalam, katika ulul azmi min ar-rusul. Na hivyo hivyo atawadha, aenda kwa al-Khadr amuomba kwa kumuuliza swali, hal attabi'uka, je nikufuate angalau na mimi unifunze katika yale Allah aliyokufundisha. Kwa hivyo jamani, sisi wasikilizaji, sisi maamuma, tusiwavunje moyo maimamu wetu wanapofungua darasa za kusomesha. Hii misikiti katika adabu na katika kuheshimu hii misikiti iwe itachangamshwa katika watu kufundishwa dini yao. Watu wafundishwe dini, wasomeshwe sheria ya Allah. Wallahi lau kama mtu atasoma hadithi moja tu katika hadithi sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, moja peke yake. Tuseme kwa mfano imamu wa msikiti, na kizungumza imamu msikiti sikusudii msikiti huu peke yake, mimi nazungumzia umuman, sote tuwe hivyo. Akaweka kwa mfano kitabu Riyadhus Salihin lilimam an-Nawawi, kila baada dhuhuri tutasoma hadithi moja peke yake na faida tatu nne zake. Pia hiyo wasimamo enda zako Muislamu dakika 5 ama ikipita sana dakika 10, umwona mtu asimama huyo enda zake. Kwenda kufanyaje? Pengine kuna gumzo tu pale nje, amalize ashike njia ende zake. Haya, baada ya alfajiri tusomeni Qur'an, hata kama twajua kusoma Qur'an basi tusahihishe. Ukienda Masjid an-Nabawi leo, Masjid an-Nabawi fi Madina, baada ya salati alfajri utakuta kuna vibao vimeandikwa pale, halaqat tashih alqiraa. Zile ni halaka Zimewekwa wasomi wa Qur'ani special kwa ajili ya kusomesha sura 4 peke yake. Kila siku yasomesha suratul Fatiha, suratul Ikhlas, Falaq na Nas, basi si zaidi hapo. Kesho ukienda wewe, si leo umeenda, kesho ukienda ukikaa pale kwenye halqa utaambiwa tena usome sura gani? Suratul Fatiha. Ikimalizika suratul Ikhlas, qul huwallahu ahad, Falaq na Nas. Sasa wewe jifanyie gwiji wajua kusoma, nenda kakae pale. Utajua kama hujui kusoma Qur'an. Nenda kakae pale chini usikize. Kisha ujue kuwa kumbe suratul Fatiha siku zote naisoma na kusolewa bado. Hakuna aliyekamilika. Sote tuko katika hali ya kusoma. Wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Wewe za kujiona kuwa uko sawa, kumbe maskini ukisikilizwa na yule anayejua kuliko wewe akakuona kumbe hauna unalojua. Na maskini wewe wajua wasoma sawa sawa kweli kweli. Wakati mmoja tumefanya halqa tusoma suratul Fatiha, basi na wazee msikitini kitambo, kuna mmoja amekuja na confidence sana, ajua yeye wajua. Sasa akataka sijui, lakini siwezi kuhukumu ndani ya kilichoko ndani ya moyo wake, lakini kama wale wazee wenzake laonyesha kuwa ngojeni msikie leo. Akaanza maqalqala mali si mali pake. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Yeye sasa ona yuwapamba pale, kumbe ndiko anakoharibu. Sasa ombe la, hapa haisomwi hivi. Ah, basi mimi siku zote nikiona ni hivyo ndo sawa. Kwa nini? Kwa sababu hujakaa chini. Waona ukikaa kumbe kuna jambo fulani mimi nakosea, latengenezwa. Kwa hiyo hii misikiti nasisitiza sana, muda umekwenda sana katika suala hili la kutilia mkazo jambo la taalimu, kufundishana katika misikiti yetu. Mimi naweza kusema hivi, maimamu wa misikiti tuweke kampeni kuwa hatubakishi Muislamu asiyejua kuisoma Qur'an. Hivyo sikubali msikiti wangu kuwe na mtu hajui kusoma Qur'an, labda yeye mwenyewe hataki, lakini mimi najitolea kila aliyekuwa msikitini kwangu ni ratib ajue kusoma Qur'an. Basi hili jambo, hii kampeni atakayosema watu wafanya makampeni ya mambo ambayo hayana maana yote. Uweza kusikia leo kuna kampeni siku ya nini, siku ya sijui kufanya kadha, kufanya kadha, watu wafanya mambo ya kidunia. Sisi kampeni yetu ni kuhakikisha Waislamu wajua kusoma Qur'an. Hiyo ndio kampeni yetu. Namalizia katika mambo ambayo tutatakikana tuitumie misikiti. Misikiti isaidie katika kuhuisha sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam na kufisha uzushi katika dini ya Allah kupitia khutba za Ijumaa, kupitia darasa, kuwafundisha Waislamu dini aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ile ambayo Allah asema al-yawma akmaltu lakum dinakum. Kwa hivyo dini iliyokamilika ni ile ambayo imeshuka hii aya akiwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake. Kwa misikiti itumike katika kuua bid'a, si kuhuisha bid'a, kwa sababu wako wanaojenga misikiti kisha kuna bid'a zimesahauliwa za huko ndio zaanza kufukuliwa tena. Na mimi nashangaa na binadamu sisi watu wa ajabu sana. Kuna Waislamu wengine watu wa ajabu sana. Lau kama utamfundisha sunna wewe atakwambia uona mpya hiyo inkuja, hiyo hatujawahi kuisikia mwanzo, sasa tuisikia. Lakini ikija bid'a mara moja yakubalika. Kwa mfano utapata katika msikiti, pamoja na kuwa ni msikiti wa watu wa bid'a, tuwaita makhurafi kule kwetu, aja mtu msikitini, hilo jambo hajaliona maisha yake, lakini akaletwa imamu mgeni kwa mfano, akasema kuanzia leo tukimaliza salatul fajri sote tusimame kisha turuke juu, he, kisha tukae. Wote watasimama waruke, he, kisha tukae. Haulizi hii muntoa wapi, haulizi hiyo, yeye atabeba. Lakini wewe njoo mwambie katika sunna alizotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam Kuwa tunapotoa salamu baada ya swala tuseme astaghfirullah, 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 Allahumma. Wamfundisha adhkar alizofundisha nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia ona, ankuja na dini mpya huyo. Ha, hiyo ya kuruka kama Masai vipi? Si mpya hii. Aruka juu, hii mtoa wapi? Kwa hivyo ukiangalia misikiti yaweza kuwa ni masdar kubwa ya kuwafundisha watu dini sahihi aliyokuja nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuondoa mingi katika mambo ya uzushi. Na watu wengi wakejeli watu wakifundisha sunna, yataka uwe na subra. Kuna wakati mmoja mwanzo mwanzo watu walipoanza kufundishwa kuwa ni katika sunna unapoingia makaburini uvue viatu. Pengine leo kuna watu wengine wasikia mara ya kwanza. Mtume sallallahu alaihi wasallam amemkataza mmoja katika masahaba alikuwa amevaa viatu makaburini. Hadith sahih, ya sahib as-sibtiyatayn wayhak ilqi sibtiyatayka faqad adhaita, wawaudhi wale maiti, usikanyage na viatu baina ya makaburi. Akamkataza yule sahaba. Wanawavyoni wasema ikiwa katika yale makaburi kuna miba, kuna vigai, waweza kuumia, basi wavaa viatu kwa dharura hiyo. Lakini ikiwa hakuna kile kilichokuwa na hatari, bimaana pale mahali pasafi, hapana mambo kama hayo, basi tembea bila viatu makaburini. Mara ya kwanza tulivyokuwa tukifundisha hii sunna, tukija makaburini ukavua viatu ukaviweka kando, ukaingia bila viatu. Siku moja mmeingia makaburini kwenye mazishi, bwana mmoja akaja nyuma yangu, simjui wala hanijui, anambia fungueni vitabu vizuri, tatembea uchi nyinyi. Nikaondoka pale aliko, nikaenda kwingine. Nimeondoka kabisa, nikaenda kwingine, hata sikumwangalia. Akatembea akaja mpaka pale nilipokuja. Kuna peji nyingine hamjazifungua, mtatembea bila nguo hapa nyinyi. Nikampuuza ya pili, kaondoka, kaenda mbele. Wallahi mara tatu nafikiri, kila saa nifuata pale nilipo, ananiambia maneno kama hayo. Sasa ulikuwa usawa, si ufanyie dhihaka na istihza. Mwanzo ungeuliza, mimi sina wazimu, yani mimi nina wazimu nitoe viatu vyangu kule niingie nitembee bila viatu? Mbona huko kote mmetembea na viatu? Lakini si mwanzo uulize. Lakini mara nyingi watu wengi waingia katika maradhi kama haya ikiwa hii misikiti hatutaitumia kuwafundisha watu dini yao. Hii ndio natija. Na ndio maana kuna bwana mmoja haishi mitaa mingine, vijana waswali msikitini lakini wanavuta bangi yao, ni wahuni kweli kweli. Kuna bwana mmoja ananiambia mimi, ananiambia ah bwana, misikiti yetu mingine bwana, hii ndio yachangia watu kuvuta bangi. Kwa nini usema hivyo? Asema hawaambii wale, hawaambii kweli jambo makosa, wala halitajwi kabisa katika msikiti. Bimaana ikiwa misikiti yetu hatutawaamrisha watu mema na kuwakataza maovu, kuanzia kuamrisha tauhid na kukataza shirk, kuamrisha sunna na kukataza bid'a, kisha kuamrisha watu kufuata mambo walioamrishwa na Allah na kuwakataza na maasiya, lini watu wataelewa ikiwa hawaambiwi? Ni kweli waweza kupata upinzani mwanzo, lakini fanya subra, endelea katika kufanya da'wa. Ndiyo hali ya da'wa, wasbir ala ma asabak. Na hapa ndio kuna asabru ala al-adha fihi, kwa sababu huwezi kuwalingania watu wewe kisha watu wote wakakubali kile unachokisema. Wako watakaokubali na wako watakaopinga. Na ndio maana usema, namalizia mara nyingine usema, ikiwa wewe wataka kila mtu akufurahikie, nenda kauze askirimu. Na pia si watu wote watakufurahikia. Ikifika siku ya baridi watakwambia wewe watakuua watu, wewe watakututia kifua, wewe utatutia maradhi. Hautasalimika na maneno ya wanadamu hata siku moja. Hawakuridhia mpaka wamemfanyia washirika Allah subhanahu wa ta'ala, watakuridhia wewe? Ridha an-nas ghayatun la tudrak.
Kwa hiyo wewe zungumza ile haki, atakayekubali alhamdulillah, atakayekataa muombee Allah subhanahu wa ta'ala muongoze, lakini ufanye subra. Wallahu musta'an. Naomba msamaha kwa kuchukua wakati wenu mwingi. Insha Allah taala nitasimamia hapa, na ilikuwa aslan iwe ni taaliq, lakini naona imegeuka muhadhara, bali imekuwa imezungumza zaidi ya yule aliyetoa muhadhara. Wallahu musta'an. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.